Mtakumbuka baada ya kumaliza uchaguzi wa mwaka 2020, sisi Chadema tulikataa kuyatambua matokeo yale na tukasema hatutakubali kupokea, Kiingereza tunaita proceeds of crime, yani hivyo kwamba hatutakuwa tayari kupokea matunda ya udhalimu, matunda ya jinai. Kwa hiyo tukakataa wabunge 19 kwa sababu tunajua wale wabunge hawakuwa halali kwa chama chetu. Tukakataa kuipokea ruzuku ya chama. Tukaendelea kukiendesha chama katika mazingira magumu. Chama kilichokuwa kikubwa kama Chadema kinafika hatua hakiwezi kulipa wafanyakazi wa makao makuu ya chama. Viongozi wanaendelea kujitolea, viongozi wengi wanaendelea kujitolea. Tulivyokuja katika wakati wa maridhiano, baada ya kamati kuu ya chama kuridhia na baraza kuu la chama likasema aliyetuibia kura za awali ni CCM. Mama Samia alishaonyesha nia kwamba yuko tayari kufungua milango tuzungumze. Baraza kuu likaridhia tuzungumze, na vile vile vikao vya chama vikaridhia tuweze kudai ruzuku zetu za chama. Kwa tuliweza kudai malimbikizo ya ruzuku ya miezi miwili, miaka miwili, na tukalipwa kwa mkupuo, tukapata fungu kubwa la fedha.